Leo ni siku ya 7 ya somo letu au siku ya 7 ya ujumbe wenye kichwa kinachosema kutambua wito ulioitiwa. Kutambua wito ulioitiwa. Kitabu kinachotuongoza kinatoka katika Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 3. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Maandiko yanasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Bwana apewe sifa. Hili ni somo la kila mwanadamu aliyepata nafasi ya kuishi katika dunia hii. Lakini kama uko hai na Mungu amekupa nafasi ya kulisikia hili somo, na kama haukuwahi kutafakari juu ya wito wako, napenda kukutia moyo kwamba haujachelewa. Upo katika wakati sahihi kabisa. Upo katika wakati sahihi kabisa. Tunaangalia ni kwa nini Mungu amekuleta hapa duniani. Hajakuleta kwa bahati mbaya. Tumeshapita kwenye maandiko na nikakwambia Mungu alikuwa anachagua watu, kama vile maandiko yanavyosema, kama alivyotangulia kutuchagua. Lile neno kuchagua, ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza hajatumia neno choose, ametumia neno pick. Fikiri unaenda kufanya shopping sokoni, Na ulipofika sokoni kununua machungwa, mnunuzi yoyote mwenye malengo, machungwa yote yana bei moja, lakini angalia jinsi anavyoyachukua. Atachukua chungwa la kwanza, alafu analiangalia hivi, unakuta analirusharusha hivi, alafu anaweka kwenye mfuko. Anachukua la pili, analiangalia hivi, analirudisha, anachukua lingine. Amen. Sasa maandiko anasema kama vile alivyotangulia kutuchagua, katika tafsiri ya Kiingereza anasema alituchagua kwa kupick. Maana yake kulikuwa kuna roho nyingi sana ambazo zingeweza kuja hapa duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu, lakini Mungu akaziacha akakuchagua wewe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo usijidharau mpendwa. Mahali popote ulipo unao uwezo wa kulitimiza lile kusudi la Mungu. Ila tu unachohitaji ni kutambua wito wako na kuweza kutembea ndani yake. Na si kila mtu amepewa neema ya kutambua moja kwa moja, lakini wote tunamtegemea Roho Mtakatifu, na tumekuwa tukijifunza namna ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza katika kutambua wito wako. Na nilishaanza kukueleza njia ambazo Roho Mtakatifu anazitumia. Nikakwambia anatumia kifungo cha amani, anatumia kiwango cha kumzalia Mungu matunda, halafu pia anatumia neema. Na jana nilizungumza kuhusu neema, nikatoa na mfano, lakini pia nikatoa na mfano wa mazingira ambayo unatakiwa uwe makini sana kama unataka wito wako uchanue. Ili wito wako uweze kuchanua, unahitaji kuwa na watu ambao mtania mamoja. Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Shetani analifahamu hili andiko. Kwa hiyo anachokifanya, anakukutanisha na watu ambao hamtapatana ili mbele msifike. Kwa nini hampatani? Si kwa sababu huyo ni mtu mbaya, hapana, ni mtu mzuri tu, ila hajajua mchepuo wake ni upi. Kwa hiyo amekaa popote, na kwa sababu amekaa sehemu sio yake, hamwezi mkaenda, tagombana tu na shetani ataingilia kati. Na ndio maana nikasema, nikakupa mfano katika maeneo ya wito, kuna watu wenye character kama za Yona. Ameitwa na Mungu, anao wito, lakini ameikimbia sehemu yake, anataka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo anaenda kule, anawavuruga. Ukishaona mtu ameingia mahali, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, halafu mnavurugana kila siku, vikao haviishagi, mnavurugana tu, ujue kuna Yona ameingia, lakini hamjamtambua. Sio mtu mbaya, anao wito ndani, lakini amekimbia kitalu chake, amekuja kulima cha wenzake. Bwana asifiwe. Mtamkumbuka yule mwanamke ambaye alimlalia mtoto wake kipindi cha utawala wa Mfalme Suleiman. Alipomuua mtoto wake kwa kumlalia, akaenda kumtaka mtoto wa mwenzake, kaharibu kwake. Kwa hiyo akaingia Kwa mwenzake. Katika wito ni hivyo hivyo. Na Mungu akaachilia hekima kwa Mfalme Suleiman. Akasema sasa leta upanga, tunakata huyu mtoto katikati, kila mtu achukue cha kwake. Yule mwenye wito wake akasikia kuugua ndani. Yule asiye na wito wake akasema ni bora tukose wote. Kwa hiyo Yona akiingia mahali, au mtu ambaye hana mchepuo huo ambao pengine upo katika biashara au katika kikundi, anapoingia hajali kama mnavurugana, yeye hajali wala haimsumbui. Na ndio maana hata Yona alikuwa amelala usingizi wakati wenzake wanatoa shehena, kwa sababu sio cha kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninasisitiza hili, hebu angalia pole pole wale watu ambao unafanya nao biashara, wito nao wa biashara, lakini angalia hao watu unaofanya nao biashara. Upo kwenye huduma, angalia hao watu unaofanya nao huduma. Sikio lako liwe very alert kumsikiliza Roho Mtakatifu anakupa maelekezo gani, kwa sababu wito wako hautakiwi kufeli. Wito wako hautakiwi kufeli. Bwana apewe sifa. Uko tayari tusogee mbele kidogo? Amen. Sasa nataka nikwambie, Mungu anataka uutumie wito wako kuzalisha. Mungu anataka uutumie wito wako kuzalisha. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, unamwona Mungu akimuumba mtu, alafu akampa maelekezo. Akasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Lakini pia akampa uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Alimpa uwezo wa kuzaa kwa maana ya kureproduce na kuongezeka kwa maana ya kumultiply. Sasa maana yake nini ninaposema Mungu anataka utumie wito wako kuzalisha? Kama una wito wa kufanya biashara, Mungu amekupa maelekezo ya kuzaa na kuongezeka. Maana yake katika ile biashara unayoifanya, kuzaa na kuongezeka maana yake inatakiwa iende na kuwafikia watu wengi na kuwahudumia watu wengi zaidi. Kama amekupa wito wa uimbaji, kuzaa na kuongezeka maana yake nini? Maana yake ni kwamba wito wako wa kumwimbia Mungu unatakiwa uende mbali sana na kuwagusa na kuwahudumia watu wengi sana. Bwana apewe sifa. Kama Mungu amekupa wito, wewe ni mpishi mzuri kama mama yake Yesu alivyokuwa. Kama wewe ni mpishi mzuri, maana yake Mungu anataka huo wito wako uzae na kuongezeka, uproduce na kumultiply, uzae na kuongezeka. Bwana apewe sifa. Ngoja tuende kwa mifano. Amen. Hii mkononi mwangu ni chupa ya maji. Fikiri mimi ni mfanyabiashara, na katika wito wangu wa kufanya biashara nikasoma kitabu cha Mwanzo kinasema zaa na kuongezeka. Kuzaa maana yake kutoa kitu kile kile kinachofanana na wewe lakini kitoke kwako. Amen. Na ndio maana sisi binadamu tukizaa tunazaa mtu. Mbwa atazaa mbwa, paka atazaa paka, mbuzi atazaa mbuzi. Sasa nikiwa katika wito wa kibiashara, hii ndiyo bidhaa yangu, ndiyo bidhaa yangu. Sasa kuzaa maana yake lazima nitengeneze chupa nyingine kama hii. Kuongezeka maana yake lazima hii chupa nihakikishe zimekuwa nyingi zinatutosha wote tuliokaa hapa. Bwana apewe sifa. Amen. Na hii principle unaona hata Yesu akiitumia katika mikate mitano na samaki wawili. Principle, kanuni ya kuzaa na kuongezeka. Kama wewe una wito wa uimbaji, Mungu anataka zile nyimbo zilizoko ndani ya moyo wako uzizae. Unazizaje? Unazizaa kwa kurekodi. Amen. Au unazizaa kwa kuimba live kanisani kama hivi unaimba. Hapo umezizaa, lakini hazijaongezeka. Umezizaa tu. Kuzaa maana yake ni kutoa kilichoko ndani yako kitoke nje. Huko ni kuzaa. Lakini kuongezeka, wewe ni baba, wewe ni mama. Unapozaa maana yake unakuwa na mtoto. Unapoongezeka maana yake unakuwa na wajukuu na vitukuu. Hapo mmenielewa sasa? Amen. Kwa hiyo katika wito uliopewa, kama umepewa wito wa kumwimbia Mungu, Kilichoko ndani yako unapokizaa, maana yake unakitoa nje. Kwa hiyo kama umepewa platform katika kanisa ya kuimba, unaimba, hapo umezaa. Lakini bado kuna hatua nyingine ya kuongezeka. Maana yake kupeleka kwa watu wengi zaidi, ili kama ni injili ikawafikia watu wengi zaidi pia. Ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka, na ndio maana akasema hivi kwamba injili hii inatakiwa iwafikie mataifa yote. Labda nikupeleke kwenye maandiko ili nifafanue vizuri. Kile kitabu cha Mathayo, sura ya 25. Kuna jambo la muhimu sana hapa nataka nikuoneshe. Kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25. Nitasoma mstari wa 14. Nitasoma mpaka hapo Roho Mtakatifu atakaponiambia basi. Amen. Maandiko yanasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Yesu alipokuwa anazungumza mifano hii, alikuwa anazungumzia kwa lengo la kueleza namna ambavyo ufalme wa Mungu unafanya kazi. Anaposema mtu mwenye mali zake aliyetaka kusafiri akawekeza zile mali zake kwa watu, maana yake anazungumza habari ya Mungu aliyetuumba sisi akawekeza vipawa ndani yetu. Amen. Sasa maandiko yanasema akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri, kadiri maana yake kipimo, kwa kadiri ya uwezo wake, alafu akasafiri. Mstari wa 16, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo. Maana yake biashara ilikuwa ndio wito wake. Akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Nilikwambia siku ya kwanza, chochote ambacho Mungu alikupa kuna siku atakudai. Hiyo siku inakuja atakudai tu. Sasa maandiko yanasema hivi, akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Ukiendelea kusoma unaona akaja na yule aliyepokea talanta 2. Unaona Bwana akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea moja akasema hivi, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Kwa nini aliificha? Maana yake nini kuificha? Maana yake alikuwa na kitu lakini hakutaka kukitumia. Alikuwa na wito ndani yake lakini hakutaka kuutumia. Alikuwa na wito lakini hakuutumia. Ninafahamu tangu nimeanza kufundisha hili somo, pengine umekuwa ukijiuliza maswali. Vipi kama ninasikia ndani yangu na kitu zaidi ya kimoja? Uko sahihi kabisa, inawezekana. Yuko aliyepewa talanta moja. Talanta nilikwambia ni talent, ni zawadi, ni kipaji. Na nilikwambia kipaji ni picha yenye rangi inayokuelekeza au inayo navigate wito wako uko wapi. Ni picha yenye rangi inayokuonesha wito ulionao. Kwa hiyo unaweza ukawa na talanta moja. Hiyo ni picha yenye rangi inayokuonesha kuhusu wito wako, inayozungumza nawe kuhusu wito wako. Unaweza ukawa na talanta zaidi ya mbili. Zote zinakueleza ya kwamba kuna kitu ndani yako, kuna wito ndani yako. Lakini ipo moja ambayo inakuwa ni dominant, inakuwa yenyewe ndio ina nguvu zaidi. Amen. Mimi ni mwalimu, ndio wito wangu, lakini ni mwandishi pia. Kabla sijaanza kumtumikia Mungu nilikuwa ninaandika hadithi kwa maana ya riwaya. Ni mwandishi mzuri wa mashairi, lakini pia ni mchoraji. Zote ni talanta. Sasa katika wito wangu wa ualimu, siandiki tena riwaya, siandiki tena mashairi, lakini naandika vitabu. Kwa hiyo Mungu anapokuja kunidai kuhusu talanta aliyonipa, kuhusu wito, atakuja kuangalia nafasi yangu ya ualimu imekaaje, alafu atakuja kuangalia na vile vitu vingine alivyonipa vya kuunganisha katika wito wangu mkubwa. Unaweza ukawa una wito wa kuimba, ndio wito wako, lakini pia ukawa umepewa na kupiga vyombo vya muziki. Ni sawa. Kama Mungu amekupa hivyo, atakudai vyote. Maana maandiko yanasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Kwa hiyo kuwa na vitu vingi, naomba niseme kwa unyenyekevu, sio sifa. Maana yake utadaiwa zaidi. Maana yake wewe unatakiwa ufanye kazi sana ili atakapokuja kudai hesabu zake, kwa sababu inayomfanya Mungu akulinde wewe, ukiugua anakuponya, analinda investment, analinda uwekezaji aliyoweka ndani yako, kwa sababu anajua mwisho wa siku akija kudai hesabu utampa. Lakini umetoka kwenye eneo lako, unaenda kugombana na wenzio kwenye maeneo yao, unaacha shamba lako linaotea tu majani. Ndio maana Mungu ameleta somo hili ili kama umekaa katika mchepuo usiokuwa wa kwako, tubu. Kutubu maana yake kubadilisha mtazamo. Kama nilikuwa naenda hivi, ninatubu, I repent. Maana yake siendi hivi tena, sasa ninageuka, ninaanza kutembea katika wito wangu. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana, ni muhimu sana mpendwa katika Kristo Yesu. Ni muhimu sana. Mungu anataka uzalishe kupitia wito wako. Na ndio maana akawa anakuja kudai. Na ndio maana unaona huyu mtu akimwambia kwamba okay, hata kama ulishindwa kufanyia kazi, kwa nini basi ukwenda kuiwekeza? Unajua anaposema kwenda kuiwekeza, maana yake anataka apate ile faida yake, interest. Huh? Lakini hata hiyo interest haikuwepo. Haikuwepo. Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye wewe upate faida. Mungu sio Mungu wa hasara. Alipokupa talanta 5, unapiga kinanda, unapiga keyboard, huh? Unapiga tarumbeta, unapiga drums, na vyote Mungu amekupa. Oh, rafiki, brother, Mungu atakudai vingi. Amekupa kipawa, amekupa wito. Wewe ni mshonaji mzuri sana. Unashona nguo za kina mama, za kina baba umo, za maharusi usiseme, atakudai vingi. Wewe ni mpishi mzuri sana. Kupika biskuti umo, karanga umo, pilau umo. Mate asiwatoke. Mungu atakudai vingi. Labda kama uwe unafanya kwa sababu unapenda tu, ni hobby, labda iwe hivyo. Lakini kama ni wito wako, Mungu hataacha hata tone ya wito aliyokupa idondoke nje ya njia. Atakudai. Atakudai. Ukizungumza na mke wangu atakwambia kila siku ninaandika. Naweza nikakaa usiku tu mzima naandika tu, naandika. Naweza nikaandika kitabu cha peji zaidi ya 100 ndani ya siku moja, naandika tu. Natembea kwenye wito. Akija leo anikute naandika. Hata kama siko katika madhabahu, lakini anikute naandika. Natumikia wito alionipa. Wakati niko shule nilikuwa naandika riwaya. Kwa hiyo nilikuwa napeleka kwa marafiki zangu, kwa hiyo wanasoma wanafurahi. Kesho wananidai nyingine nawapelekea. Hivyo hivyo. Kwa hiyo walinipenda kwa sababu tu ya hadithi nilizokuwa naziandika. Sasa ni kitu cha ajabu sana. Baada ya kuokoka, niache kutumia hicho kipawa kwa ajili ya Bwana na kumfurahisha Bwana, Mungu atanidai. Mungu atanidai. Kuna watu ambao sasa hivi ni waimbaji wazuri, lakini walitakiwa waimbe gospel, lakini wanaimba nyimbo za dunia. Mungu atawadai. Kile kipawa kinachojaza watu kilitakiwa kijaze nafsi za watu kwenda kwa Kristo. Mungu atawadai. Aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Sasa mpendwa, ninaomba niseme kwa unyenyekevu. Ninafundisha somo hili kwa sababu Mungu amenipa maelekezo. Kuna watu ambao wametoka nje ya wito wao na Mungu anataka watubu.
Kutubu maana yake kurejea katika njia iliyo sahihi, katika njia iliyo sahihi. Kuna watu huwa hawali nyama nyekundu, lakini Mungu amekupa wewe kufuga kuku ili uwalishe wale wasiotumia nyama nyekundu. Ndio wito wako, atakudai kwa hilo. Unajua, ninajaribu kuzungumza lugha ya maisha ya kawaida ili kila mtu apate kuelewa. Haitasaidia sana nikianza kuzungumza habari za unabii na wewe sio nabii. Nizungumze habari za utume na wewe sio mtume. Nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa, hiyo atakudai. Na ndio maana maandiko yanazungumza habari ya mtu aliyepewa talanta moja. Maana yake kuelezea kwamba hata vile vitu vya kawaida vinavyoonekana kwamba ni vitu vya kawaida, hicho hicho Mungu atakudai na atakudai kwa mapana yake. Kinachoshangaza sana, waliopewa talanta moja wana tabia ya kudharau walicho nacho, wanaona hakina thamani. Lakini hakuna kitu ambacho hakina thamani mbele za Mungu. Kila kitu kina thamani mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu akaingia gharama ya kumwaga damu yake mwenyewe ili tu wewe upate nafasi ya kuishi na kuwa hai, ili hicho alichokupa kiweze kuzaa matunda. Lakini swali ni kwamba unafanya nini na kitu ambacho Mungu amekupa? Mungu anataka uzae, ukitoe ndani yako. Kama wewe una wito, ni mwandishi mzuri, maana yake unayo mawazo ndani yako, ndani yako unavyo vitabu. Zaa, maana yake vitoe, anza kuviandika. Pen it down, write it down, anza kuandika. Unapoandika maana yake unazaa. Kuzaa sio mwisho wa safari. Mungu anasema ongezeka, multiply. Maana yake ukishaandika, hakikisha kinafikia kila mtu ambaye Mungu anataka kimfikie, kwa sababu itakapowafikia, Mungu anajua namna ya kucalculate interest yake. Anajua. Bwana apewe sifa. Emsema kuzaa na kuongezeka. Nataka nikuulize swali na ulijibu ndani ya moyo wako. Emfunika macho yako. Kama ndiria shatarabakoria sata makorobokoria shindiria karabasita. Funika tu macho yako, alafu ninataka uanze kutafakari juu ya wito wako. Ni kitu gani Mungu amekupa? Wewe ni mpishi, umeshazaa? Good. Vipi habari ya kuongezeka? Wewe ni mwandishi, sawa. Umeshazaa? Vipi habari ya kuongezeka? Wewe ni mfanya biashara, umeshazaa? Good. Vipi kuhusu kuongezeka? Mungu anadai kuongezeka kwa sababu anajua namna ya kufanya mahesabu ili apate faida yake. Yeye sio Mungu wa hasara. Na somo hili linakuja ili kukurudisha katika njia yako. Ukienda kutumikia shamba la mwingine wakati unalo shamba lako, Mungu hata kulipa kwa jitihada uliotoa kwenye shamba la mwingine, atakudai cha kwako. Yamkini huyu aliyepewa talanta moja alipoificha alifikiri kwa sababu wenzie wamepata nyingi, basi atapunguziwa za wenzake. Mungu hafanyi namna hiyo. Kama ndirishatarabakori masika. Emsema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema mahali popote ambapo sikutembea sawasawa katika wito wangu, katika mchepuo ulionipa. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema. Mungu uliye hai, ninatubu siku ya leo kwa maana ya kubadilika, kwa maana ya kubadilisha mtazamo. Nisaidie kile ulichonipa niweze kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami nakuahidi ya kwamba nitazaa na kuongezeka, nitazaa na kuongezeka. Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, Mungu nishike, Mungu nitegemeze, Mungu nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Utukufu na heshima pokea wewe peke yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba, amen. Mungu awabariki na kuwatunza. Haleluya.